Mambo ambayo tumeanza tangu Jumamosi, na mwendelezo wetu huu tumesema tunafanya Pondeza Festival, na Pondeza Festival ambayo tumesema tutawagusa kila aina ya watu ambao wako ndani ya jimbo letu la Chumbuni, ikiwa wanaume, ikiwa wanawake, ikiwa vijana, ikiwa wazee, rika zote, kila mwana Chumbuni tumesema lazima tutamgusa, na ndio maana na nyinyi tukakuhitajieni nacho, basi tuje tugawane nini. Lakini mimi ndio maana tangu nimeanza kusema sipendi lile jina ambalo linatumika la kaya maskini. Ndio maana sijaita kaya maskini, kwa sababu mimi mwenyewe linaniudhi. Tunachotakiwa sasa tukaze ili tuondoke katika hilo fungu la kuambua kaya maskini, tuwe watu wajasiriamali, baadaye tuambiwe wafanyabiashara wadogo wadogo, baadaye tutakuja tutakuwa wafanyabiashara wa kati, lakini pia tuna uwezo wa kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kila kitu ni nia, sawa? Na katika hii ujasiriamali nafikiri mwanzo wakati naingia kwenye kuomba ridhaa ya huu bunge tuliwasomesha watu, sijui kama watu wanakumbuka, lakini ikibidi tutafanya tena mafunzo, ili watu wote waweze kujua ushirika nini, namna ya kujitegemea vipi, namna ya kujiendeleza katika ujasiriamali inakuwaje. Basi ndio tunataka tuje tufanye hivyo. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo mimi nitawashika mkono kwa kile ambacho nitakachokuwa nimejaliwa, lakini nitawashika kwa kiwango cha wote, kiwango kimoja, vikundi vyote ambavyo vitakuwepo.
Toka kwenye kikundi cha Tuvumiliane tumepata pesa hizi za Pondeza Sanctuary, zitatusaidia kusukuma maendeleo ya ujasiriamali. Sasa kwa hivyo tunashukuru sana kwa kupata neema hii aliyotuletea mbunge wetu.
Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo. Tunaanza na miradi midogo midogo, baadaye Mungu atatujalia tutakuwa na miradi mikubwa. Tunaomba shukrani sana aliotupa msaada huu kwa tuje kuendeleza. Kwa hivyo Mungu atatujalia na sisi tutapata mwamko wa kuendelea juu kwa kufanya biashara zetu.
Utasaidia kujikwamua kwa sababu sasa hivi kikundi chetu kimelala kabisa. Sasa kwa hivyo hizi tutaanza kujifungua kidogo kidogo.
Ndio tunamwahidi kwamba tutaendeleza kama tulivyopangiliwa.